Karibuni sana KiswahiliRahisi. Leo tuangalie sarufi ya kidato cha tatu. Kwa hivyo tutazungumzia yambwa. Yambwa ni sehemu ya sentensi ambayo huonyesha mtendwa, mtendewa au ala. Yaani yambwa huonyesha anayepokea athari ya kitenzi moja kwa moja au anayefaidika na kile kitendo, na pia yambwa inaweza kuonyesha chombo kinachosaidia kufanyika kwa kile kitendo. Kwenye mtihani ukiuliza kuhusu yambwa, unapaswa tu kuonyesha aina tatu za yambwa. Kwa hivyo kuna yambwa tendwa, yambwa tendewa au yambwa ala. Yambwa tendwa ni anayepokea au kinachopokea athari ya kitenzi moja kwa moja. Yaani ukiulizwa kuhusu yambwa tendwa ni au kwanza unatafuta kitendo au kitenzi kwenye ile sentensi. Kisha ukipata kile kitenzi unaangalia ni nini kinaathirika na kitenzi moja kwa moja. Yaani unajiuliza ni nini kinatendwa. Tuangalie mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza, mwanasiasa mwaminifu alipigiwa kura nyingi na wananchi. Kwa hivyo kitenzi hapa ni alipigiwa. Hivyo unajiuliza nini ilipigwa? Ni kura. Kwa hivyo kura ndiyo yambwa tendwa. Au unaangalia kitenzi ni kipi? Alipigiwa, vile tumesema. Kwa hivyo nini kinaathiriwa na kitenzi moja kwa moja? Ni kura. Kwa hivyo kura ndiyo yambwa tendwa. Sentensi ya pili, mimi hupenda vyakula vya kienyeji. Kwa hivyo hapa kitenzi ni kipi? Au kitendo ni hupenda. Kwa hivyo nini hupendwa? Vyakula vya kienyeji. Kwa hivyo vyakula vya kienyeji ndivyo vinaathiriwa na kitenzi kupenda moja kwa moja. Kwa hivyo vyakula vya kienyeji ni yambwa tendwa. Pili au aina ya pili ya yambwa, yambwa tendewa au pia huitwa yambiwa. Utapata mitihani mingi inauliza kuhusu yambiwa. Ukiona tu yambiwa jua tu ni yambwa tendewa. Na yambiwa huonyesha anayefaidika na kitendo. Kwa Kiingereza, who is benefiting. Tuangalie mifano katika sentensi. Tuangalie sentensi kama ile ilikuwa pale mwanzoni. Mwanasiasa mwaminifu alipigiwa kura nyingi na wananchi. Kwa hivyo hapa nani anafaidika? Mwanasiasa ndiye anafaidika hapa. Kwa hivyo mwanasiasa ni yambwa tendewa au yambiwa. Kwa hivyo unatafuta kitenzi, kitenzi ni alipigiwa. Kwa hivyo unajiuliza ni nani anafaidika kutoka na kule au nani anatoka na kupigiwa? Ni mwanasiasa. Kwa hivyo ndio yambiwa. Sentensi ya pili, Malik ameitwa chuo kikuu cha Harvard mwakani. Kwa hivyo nani anafaidika hapa? Ni Malik, kwa sababu ndiye anaitwa kile chuo kikuu. Kwa hivyo Malik ni yambiwa au yambwa tendewa. Malik is the one who is benefiting. Na mwisho tuangalie yambwa ala. Kwa hivyo yambwa ala ni kifaa kilichotumiwa katika kutendea tendo au ni kile chombo kinachosaidia katika kufanikisha kile kitendo. Hapa tunasema kuwa kinaweza kuwa kitu au hata chombo. Tuangalie mifano katika sentensi. Ma alituma ujumbe kupitia setilaiti kwa sekunde moja. Kwa hapa ni kifaa kipi ambacho kimetumiwa? Setilaiti. Kwa hivyo ndicho chombo ambacho kimetumiwa katika kufanikisha kitendo cha kutuma ujumbe. Kwa setilaiti ni yambwa ala. Sentensi ya pili, nimetiliwa chai moto kutoka kwa chupa. Kwa hivyo ni kifaa kipi kilichotumiwa katika kufanikisha kile kitendo? Kumbuka hapa kitenzi au kitendo ni kule kutiliwa. Kwa hivyo chombo ambacho kinatumiwa hapa ni chupa. Kwa hivyo chupa ni yambwa ala. Tafadhali usipigie mstari kwa sababu kwa si kile chombo. Unapigia mstari chombo chenyewe, kwa sababu utapata baadhi ya vitabu.
vinafanya kosa hili la kupiga mstari ile kwa pamoja na chupa. Chupa pekee ndiyo yambwa ala. Katika mtihani unaweza kupata swali kama bainisha yambwa katika sentensi ifuatayo. Shangazi alimsuka Radhia nywele kwa kichanuo. Kwa hivyo yambwa tendwa ni nywele, sababu nywele ndiyo inaathirika moja kwa moja na kile kitendo ambacho ni cha kusuka. Kwa hivyo unajiuliza nini kilisukwa? Kwanza nilikuambia unatafuta kitenzi. Kitenzi hapa ni alimsuka. Kwa hivyo nini kilisukwa? Nywele. Nywele ndio inaathirika moja kwa moja na kitendo cha alimsuka. Kwa hivyo nywele ni yambwa tendwa. Kwa hivyo yambiwa au yambwa tendewa nilikuambia ni anayefaidika. Who is benefiting? Kwa hivyo kuna kitendo hapa au kitenzi alimsuka. Kwa hivyo nani anafaidika na kule kusukwa? Ni Radhia. Kwa hivyo Radhia ni yambiwa. Na mwisho yambwa ala ni kichanuo. Ndicho kifaa kinachotumiwa kufanikisha kile kitendo cha kusuka. Yaani ndicho kinatumiwa katika kusukia. Tafadhali niandikie maoni pale chini kuhusu kile unachotaka nishughulikie kwenye video inayofuata. Shukran sana kwa kusubscribe, kunisikiliza.